Lolote Atakalowaambia Fanyeni. Tutamalizia kipengele cha mwisho leo. Lolote atakalowaambia fanyeni. So jana kuna mahali tuliishia, tukawa tunajibu iko kipengele ambacho ni lipi hilo? Kama lolote atakalowaambia fanyeni, ni lipi hilo? Lipi hilo? Tukasema anaposema lolote atakalowaambia fanyeni, na haya ni maneno ya Mariamu, mama yake Yesu. Alipokuwa anasema lolote atakalowaambia fanyeni, kwetu tunalitumiaje hilo neno? Yaani application ya hilo neno kwetu ni lipi? Kwetu najua lazima uwe unaelewa, unaposoma Biblia unajiuliza maswali. Okay, mama yake na Yesu Mariamu alisema hivi, alikuwa anamaanisha maagizo yote atakayowapa fanyeni. Yaani kwa wakati ule, wakati ule hapakuwa na Biblia ya hard copy, Biblia ambayo ni mkusanyiko wa vitabu vingi. Kwa hiyo hapakuwa na Biblia. Kama aliwaambia lolote atakalowaambia fanyeni, naelewa kwamba palikuwa na tafsiri ya Mariam ya wakati ule, si ni sawa? Mnipe ushirikiano, ni sawa eh? Kulikuwa na tafsiri ya wakati ule, kwa manake maagizo yote atakayowapa, haijalishi ni kwamba yako strange kiasi gani, fanyeni. Ila sasa unaposoma Biblia leo linafanya kazi upande wetu. Unaposoma Biblia leo linafanya kazi upande wetu. Sasa upande wetu linafanyaje kazi? Yaani unapaswa kulitafsirije kwako? Kwa hiyo ndio maana tukasema lolote atakalowaambia ni lipi? Tukasema moja ni jumla ya kweli ya sasa ambayo ni neno la Mungu. Tulisema hivyo jana, ni jumla ya kweli ya sasa. Tungesema Kiingereza present truth. Yaani kweli ambayo tunaweza tukaitumia sasa hivi na ikatupa matokeo. Haijalishi mazingira, haijalishi eneo la kijiografia, haijalishi tamaduni, culture. Tusema current truth ni yale ambayo Mungu aliyasema kupitia Roho wake Mtakatifu kwa njia hii Biblia tunayoweza kuyatumia sasa hivi bila kujalisha tamaduni, lugha na vitu kama hivyo. Moja ya kanuni ambayo tunapewa za kutafsiri Biblia, kuna hii ya tamaduni. Wakati wanapeleka hizo jumbe pia walikuwa na regard na tamaduni za wakati ule. Alafu pia kulikuwa na matukio wakati ule ambayo yalipelekea hizo nyaraka ziandikwe. Kwa mfano, mwanamke simpi ruhusa mwanamke afundishe. Jambo la wakati ule ni kwamba alikuwa anawazuia wanawake wasiwaongoze waume zao. Yaani sio sawa sawa, sio mwanamke kutokufundisha madhabahuni, kumuongoza, kuwa na neno la amri kwa mume wake. Amruhusu mwanamke awe na neno la amri la mamlaka kwa mume wake, haiko sawa sawa. Kwa hiyo kulikuwa na mazingira fulani ambayo yalipelekea waandike nyaraka fulani. Kwa sio kila kitu ambacho unasoma kwenye Biblia utakipeleka kama kilivyo. Na maana vingine na nyinyi mnasomaga, kuna vingine ukivisoma unaona kabisa hiki hapa sio cha wakati huu, lakini kiko kwenye Biblia, si ni sawa? So nikisema kweli ya sasa namaanisha yale ambayo kwa Roho Mtakatifu kiyasoma najua kabisa linafanya kazi kwangu muda huu. Kwa hiyo hayo ni maagizo ya Bwana Yesu, ni maagizo ya Mungu, ni maagizo ya Bwana Yesu mwenyewe kwa ajili ya kanisa lake. Yeye ndo kichwa, si ni mwili. Kwa maana yake ili mwili uende mahali lazima kichwa kipate mwelekeo. Sasa maagizo ya kichwa ambaye yanatupa mwelekeo ili tufanikiwe kwenye kila eneo ndo jumla ya neno la Mungu ambalo ni kweli ya sasa hivi. Kwa hiyo ukisoma Biblia alafu ukaisoma kwa ufunuo, ukapata ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ukishasema tu neno ufunuo, manake umepata siri kwenye Biblia. Yaani manake umepata siri, umefunuliwa siri. Ufunuo manake ni siri imefunuliwa kwako. Si ni sawa sawa? Na ufunuo mara nyingi ukija unakuja na roho ya hekima. Ndio maana Paulo aliwaombea Waefeso wapokee roho ya hekima na ya ufunuo. Kwa sababu ufunuo utafunua jambo, alafu hekima Itakusaidia namna ya kuliapply, kuliingiza kwenye matendo. Kwa kila wakati unasoma Biblia unapata ufunuo, maana yake Yesu amekuagiza kitu fulani ufanye ili upate matokeo fulani. Lolote atakalowaambia fanyeni, maana yake ni jumla ya kweli ambayo iko kwenye Biblia yako. Haya ambayo unayasoma kila siku, unasema atasoma sura 3 za Biblia. Ndani yake kuna maagizo ya Bwana Yesu anakuagiza kwa ajili ya kanisa lake. Yeye ni kichwa, kwa anataka mwili wake uende kwa mwelekeo fulani. Kwa mfano miguu haina macho, si ni sawa? Miguu haina macho, miguu haina masikio, ila miguu ndio inanipa motion. Kwa hiyo uwepo wa kichwa, kichwa kina macho, kichwa kina masikio. Kwa hiyo maana yake Yesu ndio kichwa cha mwili. Mwili ni sisi. Sisi ni viungo mbalimbali katika mwili ambao ni Kristo. Kichwa ni Kristo. Kwa hiyo kama Yesu ni kichwa, maana yake yeye ndiye anayetoa mwelekeo wa mwili unaenda wapi. Yeye ndiye anayetoa maagizo ya mwili unaenda wapi. Kwa unaposoma Biblia yako ujue ni maagizo Yesu anakupa fresh. Anataka ufanikiwe kwa namna fulani. Mbili, tukasema uongozi wa Mungu unaokuja kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Pia hayo ni maagizo ya Bwana Yesu. Hayo pia tunaweza tukayaweka kwenye hilo grupu la lolote atakalowaambia fanyeni. Uongozi wa Mungu unaokuja kwa sababu ya uwepo wa Roho wake Mtakatifu. Kuna mambo ambayo Mungu anaweza kuongoza kuyafanya sasa hivi na hajaandika kwenye Biblia, lakini ndani yako unajisikia ni Mungu anakuongoza kufanya jambo fulani. Ulikuwa unataka kwenda unapata msukumo wa ndani, nikaombea wagonjwa hospitalini government. Hakuna mtu kutokea kwenye matakwa ya kimwili anaweza kufanya jambo kama lile. Maana ni Roho Mtakatifu anaonyesha kwamba pana mtu pale au pana watu ambao wanapaswa kufikiwa na huduma yako. Unapoenda manake ipo kwenye grupu ya lolote atakalowaambia fanyeni. Tena uzuri wa hiyo pia inaweza kuwa iko supported. Mtaweka mikono kwa wagonjwa na watapokea afya. Kuna vitu vya kawaida kabisa ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kukuelekeza kuvifanya ambavyo vinaweza kuleta mafanikio fulani. Roho Mtakatifu anakuambia chukua gauni hilo mpelekee mama fulani. Ni zima kabisa, ni jipya. Chukua hilo gauni mpelekee mama fulani. Unampelekea na shukuru. Tayari kuna kitu kwa ulimwengu wa roho kimeshatengeneza tension ya kufanikiwa kwa namna fulani, kwa sababu umeweza kumsikia. Ni lolote atakalowaambia fanyeni, pamoja na maagizo ya Roho Mtakatifu. Umejisikia msukumo wa kuanza kuomba, kuamka saa 9 unaomba mpaka saa 11, au unaamka saa 10 unaomba mpaka saa 12. Ipo kwenye maagizo ya Bwana Yesu, lolote atakalowaambia fanyeni. Ni maagizo anakupa fanya. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna aina fulani ya matokeo nataka yaje kwenye maisha yako. Hayatakuja isipokuwa amezaliwa na mtembeo wa maombi wa namna hii, kuanzia muda huu na muda huu. Unapotii ipo kwenye hilo group ya lolote atakalowaambia fanyeni. Hivyo kwa unaanza kuwa mshirika ambao unatengeneza umakini wa Mungu. Unaanza kuwa mshirika ambaye unaanza kumvuta Mungu kwa namna fulani. Hivyo kwa ni muhimu sana ukajua hayo. Sasa hii ni kila wakati unapotaka kutengeneza muujiza au shuhuda fulani. Yaani Mungu hawezi kutengeneza muujiza nje ya wewe kupata ufunuo fulani wa kufanya jambo fulani, kutokea kwenye neno au kutokea kwenye ufunuo wa Roho Mtakatifu au uongozi wa Roho Mtakatifu. Nenda kaangalie. Siku moja kuna kijana mmoja alimfuata Mwalimu Mwakasege akamwambia hivi, wakati sijaokoka na toa rushwa ili kupata tenda, nilikuwa na hela nyingi sana. Nyingi sana. Nilikuwa na hela nyingi sana. Ila nilipookoka tu mambo yangu ya kiuchumi yakafa. Akatoka kuwa milionea akarudi zero. Anasema hivi, mimi siko kwenye level mwalimu ya kutafuta chakula, ila nimefika kwenye level ya kutafuta chakula. Nazungumzia mtu ambaye nyumbani kwake pana mashine nyingi, hizi mashine za kujenga, za barabarani, yote yako pale, ila anatafuta hela ya kula. Tenda zote zimefunga, kila kitu kimeblock, ila amezaliwa mara pili, ni mtoto wa Mungu. Akaambia mwalimu, nafanyaje? Mazingira gani haya? Yaani baada ya kuokoka ndo niko hapa. Nimeomba kila aina ya maombi, nimejiconnect na kila aina ya maombi, lakini hakuna kitu kimetokea. Mwalimu akamwambia hivi, sawa. Akamwambia sasa, ili Mungu afungue uchumi wako unapaswa kutoa sadaka. Sadaka.
Itakayofungua hivyo vitu. Akaambia mwalimu, nazungumza kwa habari ya kukosa hela afanyaje ya kula, kitu ambacho ni cha chini sana. Hasa ukiniambia nitoe sadaka ambayo itafungua uchumi wangu, unamaanisha nini? Mwalimu akamwambia tunaposema sadaka haijafungwa kwenye fedha. Akaambia unataka kujua sadaka? Ndio, kama kuna namna ambayo itatokea kutoka kwa Mungu basi niko tayari. Akachukua simu mwalimu Mwakasege, akainua simu akampigia mchungaji mmojawapo wa pale Arusha. Amenitafutie mchungaji wa kanisa lote ambalo anaendelea na ujenzi, au fedha zipo ila wanataka kuanza kujenga. Ikapatikana kanisa ambalo lina fedha ziko kamili, ndo nataka lipate engineer wa kujenga. Akawaambia kuna mtu yuko hapa engineer ana vifaa, nyie mtaweka mafuta tu. Yeye atajenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, atakabidhi jengo likiwa kamili bure. Yuko hapo anasikia. Akaambia bwana, watakuwa nakuwekea mafuta tu kwenye hizo mashine. Kwa hiyo utakuwa unaamka kila siku asubuhi bila kulipwa hata shilingi 10. Jenga ile jengo mpaka likamilike. Akaanza kujenga. Anasema akajenga jengo akabidhi project ikiwa imekamilika. Baada yani anamaliza tu, anasema tenda zikaanza kuja mpaka sasa hivi anaziuza kwa watu wengine. Hawezi kuziendo tena. Hawezi kuziendo tena. Ni nyingi mpaka sasa hivi anaziuza kwa watu wengine. Iko kwenye lolote atakalowaambia fanyeni. Tayari uchumi wa huyo mtu umeshafunguka, lakini umefunguka kwa kile ambacho Roho Mtakatifu alimwagiza mtumishi wa Mungu akifanye. Kwa hiyo maana yake utaelewa ya kwamba Mungu hawezi kubadilisha maisha ya mtu kama atamwagiza kufanya kitu fulani. Yaani ipo kwenye kufanya. Atakalowaambia fanyeni. Unaanza kufanya ndio unawasha hiyo switch ya muujiza. Ndio unawasha hiyo switch ya mpenyo kule juu. Unaanza kwanza kufanya ndio unawasha hiyo switch. Kwa hiyo kama nisikilizeni kwa makini, kama Biblia yako haijakupa cha kufanya, maana yake haujaandaliwa kwa breakthrough yoyote. Kwa ukiona umesoma Biblia na hujapata cha kufanya, maana yake hujajiandaa na muujiza wote. Lazima unaposoma upate cha kufanya. Unapokaa ibadani unasikia neno upate cha kufanya. Unavokaa mwenyewe mahali fulani kwenye maombi upate cha kufanya. Kile cha kufanya ambacho kitaletwa na Roho Mtakatifu au kwa neno la Mungu ndio kinakuandaa kuingia kwenye huo mpenyo, kinakuandaa kupata huo muujiza. Fungua macho yangu niyatazame maajabu yaliyokuwa ndani ya neno. Kwa hiyo manake ndani ya neno, ndani ya neno, neno la kupa cha kufanya, na ndani ya neno ndo kuna maajabu, ndo kuna miujiza mo ndani. Ni pale unapotaka kutengeneza muujiza, unapotaka kutengeneza muujiza, unapotaka kutengeneza ushuhuda. Shuhuda haziji tu automatic. Nenda kaangalie kila mtu ambaye amekuja na shuhuda fulani wa namna tofauti, kuna kitu aliagizwa kufanya. Nenda kaangalie Hana ili aje na muujiza, kuna kitu alifanya kinaitwa maombi. Tena sio tu maombi, maombi ya kumimina moyo mbele za Bwana. Ilikuja na muujiza. Maana Hana alipata cha kufanya. Yabez ili uchumi wake ubadilike, alipata cha kufanya, alimlingana Mungu wa Israeli, akamwomba kwa kulia, muujiza ukazaliwa. Nenda kaangalia Biblia yako yote, paka wapagani. Paka wapagani, watu wa Ninawi. Walimwomba Mungu, walipomimina mioyo mbele za Mungu kweli wakabadilisha hali yao. Kuna kitu alifanya ili muujiza uzaliwe. Nenda kaangalia kuna kitu alifanya. Wayahudi Shushani ngomeni hawakuwa wamekaa tu hivi, no, walifunga tatu kavu, wakamwomba Mungu kwa kuvaa nguo za magunia, kuna kitu kazaliwa. Kwa hiyo tuafikiane ya kwamba hakuna kitu kitazaliwa kwenye maisha ya mtu kinachoitwa muujiza isipokuwa amepata cha kufanya. Unanielewa eh? Inasikitisha sana kama utakuwa hapa alafu una mambo yako ya ambayo ungeyafanya nyumbani. Lakini sasa hapa ni muhimu kusikiliza neno. Nani anapata point yangu mpaka hapo nipate ujasiri wa kuendelea? Sasa nisikilize. Ukiwa aina ya mshirika ambao anakujaga kanisani tu ila hajawahi kupata cha kufanya, anafundishwa anaga cha kufanya. Somo la maombi la pita, hana cha kufanya kwa habari ya maombi. Somo la utoaji la pita, hana cha kufanya, hata kurenew system ya utoaji hakuna. Oh, lo, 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 lo. Nitakuonyesha mtu ambaye hajajiandaa kuona mpenyo wote. Nitakuonyesha mtu ambaye hajajiandaa kukutana na muujiza wa namna yeyote. Iko hivyo. Hapa katikati nikakaa na mke wangu nikamwambia hivi, tunatoa sadaka hapa, tunatoa sadaka hapa. Tuongeze.
Tuongeze channel nyingine ya kutoa sadaka ili tuongeze channel zingine pia za kupokea. Hem, tuongeze kitu. Yes, tukapata mtu mwingine wa kujicommit kusupport huduma yake. Tukajicommit, na mimi niko hivi, nikishajiingiza kwenye jambo akalirudi nyuma. Mke wangu ananifahamu, ni bora nisiingie, ila nikijiingiza alirudi nyuma. Nikajicommit pale. Na ilikuja tu kimazungumzo, nikawa naambia mke wangu napaswa kubadilisha system yetu ya utoaji tu advance kidogo, kwa sababu nikawa namwambia tu hiyo siku kwamba I feel something of billions. Yani najisikia kuwa mchungaji ambaye kesho bilioni 1, 2, 3, 4, 5 ziwe ni hela za kawaida. Haitakuja hivi hivi, itakuja pale Mungu anapoanza kuamini kwenye eneo la utoaji hatua kwa hatua. Kwa hiyo tunaenda hivyo, na kuna aina fulani ya channel zinafunguka, una kabisa hii ni mpya, hii ni mpya, hii ni mpya, na inasaidia sana. Kumsikia Mungu ni raha. Mwangalie jirani yako, mwambie kumsikia Mungu ni raha mno. Ya. Yaani ukimsikia Mungu vitu vingi vinaisha. Ukimsikia Mungu vitu vingi vinaisha. Utakuwa unakutana na miujiza tu. Yaani afu na program mwenyewe unaweza kuplan. Nataka mwezi wa 11 niwe na majira fulani ya tofauti kabisa na haya. Nafanyaje? Unasikiliza na kusikilizisha kwanza. Akusikilizisha unapata cha kufanya. Ukishafanya tayari you have prepared yourself to meet that miracle. Kutana na huo muujiza na mkono wa Mungu uliofunuliwa. Hauna cha kufanya, pia hauna cha kupokea. Nimesemaje? Huna cha kufanya, hauna cha kupokea. Mambo ya kiroho yako hivyo. Mfumo wa maombi sio wa kawaida. Unajua kuna kitu kinazaliwa. Hiyo ipo kibibilia. Alafu mbili, hizo ni ishara za kuzaliwa kwa mpenyo. Ukiona kuna msukumo wa kutoa sio wa kawaida, ujue kuna majira mapya yanakuja kwa maisha yako. Very simple. Ni mbili tu. Alizifanya Kornelio akaleta majira mapya, tena majira ya wokovu. Ziko very clear. Nenda kasome Biblia yako yote. Ibrahimu alipomtoa Isaka aliingia kwenye phase nyingine ya maisha. Phase nyingine kabisa. Sio phase ya kupewa hela ya kula. Haikuwa phase hiyo. Ilikuwa ni phase ya kuthibitishiwa cheo cha kuwa baba wa mataifa. Ilikuwa hivyo. Alafu watu wengi wana play na hivyo vitu sasa, na play. Vivyo hivyo pia ukijisikia uzito sio wa kawaida wa kuomba na ukijisikia ugumu sio wa kawaida wa kutoa sadaka, ujue kuna jambo lafanyaje linazaliwa pia, linakuja. Nimejuaje? Walipolala akaja Mungu. Walipolala akaja Mungu, akaja adui yake. Biblia yako hiyo isomaga vizuri. Tena inasema akaja adui yake, na kuonyesha kwamba kila mtu ana adui yake. Akaja adui yake akapana magugu, akaacha magugu, akaondoka zake. Lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa hii ni kila wakati umekaribiana na muujiza, something. Kuna kitu kinataka kuzaliwa kwenye maisha yako. Unaanza kuona kuna kitu anakuambia ufanye. Kuna kitu inakuja kwa msukumo wa tofauti. Nataka gamue makini sana. Ukianza kuona kuna kitu kinakuja kwa msukumo wa tofauti, afu kinakuja na aina fulani ya gharama. Yaani ukifanya unaanza kuona kabisa sio jambo la kawaida kwako. Ukiona tu hivyo kuna jambo lazaliwa. Mimi sitaki uwe celebrity wa kanisani, mshereheshaji wa kanisani. Yaani uaga huko kanisani, unafurahi na unafurahi, lakini haujawahi kuzaa aina fulani ya matokeo. Haujawahi kuamuru aina fulani ya matokeo kwa ulimwengu wa roho. Ni kitu mbaya. Ni kitu kibaya sana, nataka mjue ni kitu kibaya. At least ukiwa kanisani hivi kila mwezi, mwaka una miezi mingapi? Una siku ngapi? 365. At least kwenye kila mwezi uwe na cha kufanya kipya ambacho kitakuandaa na majira mengine mapya. Angalau basi, nikisema kila siku nitakuumiza. Angalau kila mwezi uwe na jambo jipya la kufanya. Uwe umesikia maelekezo mapya. Yaani kuna kitu fulani kibadilike kwa maisha yako ndani ya mwezi huo husika. Usiende hivyo hivyo tu. Ndio maana lile somo la jiulize maswali ili uone mahali gani pa kurekebisha. Sasa twende sasa kwenye point nyingine ya muhimu zaidi. Kwa nini anasema maneno Mariamu kwamba lolote atakalo kuambia unapaswa kufanya? Kwa nini unapaswa kufanya? Sio kwamba umeshauriwa kufanya. Kwa nini unapaswa kufanya?
Hebu nisaidie kuandika hiyo point. Kwa nini unapaswa kufanya? Hajasema unashauriwa kufanya. Kwa nini unapaswa kufanya? Why it is a must to do it. Yesu akisema unapaswa kufanya, is a must. Sio shauri. Peke yako oh, ni Mungu mkuu. Kwa nini unapaswa kufanya? Yani why it is a must to do it. Unapaswa kufanya. Kwa nini? Tusome kwanza sehemu mbili kwa Biblia alafu then nitakwambia kwa nini kwa point 5. Mathayo sura 5 mstari wa 19. Mathayo sura 5 mstari wa 19. Sasa ndo mnisaidie kufungua Biblia haraka haraka. Mathayo ni Mathayo sura 5 mstari wa 19. Nisaidie kwenda chap chap. Peke yako oh, ni Mungu mkuu. Peke yako oh, ni Mungu mkuu. Peke yako oh, ni Mungu mkuu. Peke yako. Aya, mstari wa 19, Mathayo sura 5 mstari wa 19, kwa sauti kubwa kabisa za juu. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Cheki tafsiri ya ufalme kwa habari ya mkubwa. Mkubwa ni yule atakayezitenda na kuzifundisha, sio atakayezifundisha. Alafu angalia namna ya kuzifanya. Atakayezitenda na kuzifundisha. Wanisikilize, tunapataje mtu mkubwa kwenye ufalme wa Mungu? Mtu mkubwa kwa ufalme wa Mungu ni yule anayesikia na kutenda, ni mkubwa. Amesema atakayezitenda na kuzifundisha ataitwa mkubwa. Kwa hiyo namna kuwa mkubwa kwenye Biblia ni kuzitenda. Sio kama naeleweka vizuri? Ni kuzitenda. Unapoambiwa jambo unalisikia Mungu anasema na wewe madhabahuni, nenda kalifanya. That's how to be great. Hiyo ndo namna ya kuwa mkubwa. Hiyo ndo namna ya kuwa mkubwa. Hiyo ndo namna ya kupandishwa na Mungu. Atakayezitenda na kuzifundisha, huyo atakuwa mkubwa. Kwa hiyo mkubwa ni yule atakayetenda na kufundisha. Ni namna rahisi ya kuwa mtu mkuu kwenye maisha, namna rahisi ya kupandishwa juu na Mungu, namna rahisi ni kuzitenda. Ile ndio eneo langu sasa la tathmini. Na mimi waga nakaa chini naangalia, je, hapa niko sawa? Je, hapa nafanya ambayo Yesu ananiagiza kuyafanya hapa kwenye ile eneo? Nisipopata ile eneo, maana yake nitakwama mahali, maana yake nitakuwa mtu wa katikati. Lakini atakayezitenda, amesikia akatenda. Lakini yule ambaye ataacha ndogo sana, kwa mfano anatoa sadaka sana kanisani, mnanipata eh? Anatoa sadaka sana kanisani, anaomba sana kanisani, ila akashindwa kusamehe, ni mdogo kwenye ufalme wa Mungu. Ukimwangalia ni mtu ambaye anaweza kuomba masaa 6, lakini akiambiwa hivi patana na huyu mtu, inaweza kuchukua mwezi mzima kupatana naye, ni mdogo kwenye ufalme wa Mungu. Mtu ana uwezo wa kutoa sadaka mpaka mkasema, ya huyu jamaa kweli Mungu amemtuma. Huyu jamaa Mungu amemtuma. Lakini huyo mtu akiambiwa aise, nenda kwa huyu ndugu kamwombe msamaha, siwezi kumwomba msamaha hata kama Yesu akishuka sasa hivi, sababu yeye ndo aliyenikosea. Atakayeacha kipointi kidogo ni mdogo kwenye ufalme wa Mungu, hata kama katika mazingira ya nje anaonekana ni mkubwa, ni mdogo. Atakayetoa sadaka vizuri kabisa kwa uaminifu, alafu anaomba vizuri, lakini akaweza kulala na mwanamke ambaye sio mke wake, maanake akaweza kuzini au kuingia kwenye uasherati, mdogo kwenye uwepo, kwenye ufalme wa Mungu ni mdogo, ni mdogo, maanake hawezi kuaminiwa kwa vitu vikubwa. Mungu hawezi kumpandisha juu, ni mdogo.
Hivi na habari kwa uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu, maagizo yote ya Torati yametimizwa kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hakuna mtu wa kutegemea kuambiwa fanya hivi hivi usifanye. Kwa mtu mkubwa kwenye uwepo wa Mungu ni mtu mwenye ushirika mzuri na Roho Mtakatifu, ambaye anaweza kufanya mpaka vile vi small dot anaweza kuvifanya. Amen. Wow. Meniangalia vizuri mpaka na mimi najisikia vizuri. Wow. This is how to be great in life. Ukibakisha small dot, Mungu anakuwa na kuhold responsible na hiko kitu kidogo, anakuwajibisha na kitu kidogo, anakuwajibisha hapo. Ndio maana alitupa Roho Mtakatifu kama alarm, kama sensor. Alitupa Roho Mtakatifu kama sensor ili uwe na una sense, maana kama hii kitu haipokelewi na watu vizuri, lazima nibadilishe hii kitu, eh. Siku moja nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu Apostle Joshua Selman akasema watumishi wa Mungu wengi duniani nje ya hizi roho za uzinzi, kiburi, wengi wamekwamishwa na roho ya hasira. Kutoka siku ile nikaweza kuchukulia hasira kwa picha tofauti, kwa sababu nikagundua imekwamisha watu wengi sana. Hasira, hasira tu peke yake, hasira tu peke yake, hasira sio uzinzi, hasira tu peke yake. Wengi wamekwama hapo. Mtu wa Mungu aliyepewa vision kutokea jangwani, mtu wa Mungu aliyeona kijiti kinawaka lakini hakiteketei, alikwama sio kwa sababu ya uzinzi, alikwama kwa sababu ya hasira. Mtu aliyeona umbo la Mungu alikwama kwa sababu ya hasira. Na tumeona watumishi wa Mungu wengi wanavunja maiki madhabahuni. Yes, navunja maiki madhabahuni, naipigiza kabisa, inavunjika, alafu anaendelea kuhubiri hivyo. Yaani yule ambaye kuna kitu atakaacha ni mdogo kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Somebody shout hallelujah. Eh? Hayo, that's very important. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Naomba tusome kuanzia mstari wa ambao utakuwa ni mzuri zaidi. La. Tuanze kusoma mstari wa 21 kushuka chini. Mstari wa 21. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Ehe, kipengele cha B, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Clear. Si kila anayesema Bwana Bwana ataingia mbinguni. Biblia inasema ni yule afanyaye mapenzi ya Mungu, ni yule ambaye amesikia alafu akafanya, ndiye atakayeingia. Mstari wa 22, nataka Mungu akusaidie usiwe moja ya watu hawa kwenye grupu hili la 22. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Hey! Hey! Kuna tafsiri fulani kwenye Biblia ya Kiingereza inasema hivi, yani mlitumia tu jina langu kwa ajili ya kujipromote na kutengeneza majina makubwa, lakini sikuwa nawatambua. Sikuwa nawatambua, ila nilikuwa nataka kutengeneza majina makubwa na umaarufu mwingi. Sikuwa nawatambua. Mstari wa 23 kwa sauti kubwa, Biblia inasemaje? Ndipo nitawaambia dhahiri, sio sirini. Yaani sio ataweza kuambia hivi, samanini sana, mimi siwatambui. Yaani dhahiri maanake ni mbele za watu. Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Sio siwajui, sikufanyaje? Kwa kuna point waliachana na Bwana wao muda mrefu sana. Sikuwajua ninyi kamwe. Kuna mahali waliachana muda mrefu sana. Sikuwajua ninyi kamwe. Wajaribu kufikiria, kuna prophet sasa hivi anatabiri. Kuna mchungaji sasa hivi ambaye anachunga kanisa la mahali fulani, ameacha mke wake, mke wake yuko mkoa mwingine, ametafuta mchungaji wa kuunga kama yeye, alafu akaoa mwanamke mwingine, ile kwa sababu anatoa pepo, basi aingie kwenye ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni sio sokoni, hauko cheap kiasi hicho. Kuna watu Yesu atawakataa ile siku. Walikubaliwa na wachungaji wao ya kwamba wao mke wa pili, ila mbingu zilimwambia no, yeye akasema hapana, I have to do it. Wanafikiri kwa sababu tu anasema Bwana Bwana ataingia mbinguni. Hey. Hey. Hey, hey, hey. Haya bwana, ndipo nitawaambia dhahiri mbele za watu, mtumishi fulani sikujui. Hey! Mbele za watu sikujui, nenda kwenye giza la milele. My good God, terrible. Mbele Bwana wako ambaye ndo that is your only confidence iliyobaki, alafu anakukataa dhahiri mbele za watu. Ndio maana Biblia inasema kila mwenye matumaini hayo hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila mwenye matumaini hayo hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Hivi vitu ni vya muhimu sana. Mwaka 2014 nikapata vision, Mwalimu Mwakasege ananifanyia deliverance kwenye vision. Mwalimu Mwakasege ananiweka mkono, ninabiringika, kuna kitu kinaniachia, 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 kiondoka. Nilivyokaa nikamuuliza Roho Mtakatifu, nini kile? Akaniambia kwa sababu namsikia. So unapomsikia kuna deliverance ina take place kwa ulimwengu wa roho. Kwa Mungu alinionyesha hivi ya kwamba ukipata mtu ambaye unamheshimu vizuri, ukampa masikio, ukamsikia vizuri, kuna vitu utahitaji kufunguliwa madhabahuni. Kwa sababu tayari kuna spirit, kuna vitu vinafiringishwa na kutolewa nje ya maisha yako. Ya kwambia na roho ya uzinzi haimwachiagi eti. Huu ni mwaka wa 7. Afu Yesu alikufa msalabani. Mtu ana roho ya uzinzi mwaka wa 7. Yesu alikufa msalabani. Roho ya uzinzi mwaka wa 7. Kuna kitu nakijua mwenyewe. Shida sio wokovu, kuna kitu nakijua mwenyewe. Wewe unachanganya mambo. Kuna mahali unachanganya mambo. Watu wa Mungu, tunapaswa kuwa serious. Tunapaswa kuwa serious. Hivi tulikuwa wapi afu tunaenda wapi? Tulikuwa mstari wa 23 nakumbuka, si ni sawa? Mathayo sura 7. Ndipo nitawaambia dhahiri, kwa jua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. That's terrible. Mstari wa 24 tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Basi kila asikiaye hayo maneno yangu. Aha. Asikiaye? Asikiaye? Na kuyafanya. Nataka unipe statement. Asikiaye? Asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya, aishi kwenye kusikia, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mstari wa 25, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, upepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Mstari wa 26 kwa sauti, Biblia inasemaje? Na kila asikia hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu pumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ikawa Yesu alipomaliza kusema haya, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake. Haya, pointi ya kwanza. Kwa nini unapaswa kufanya? Yaani kwa nini lolote atakalokuambia unapaswa kufanya? Yaani kama umesikia kwa habari ya maombi, anza kuomba hapo hapo. Umesikia kwa habari ya utoaji, practice hapo hapo. Kwa nini? Ni kwa sababu moja, chochote nachokuambia kimebeba mipango mizuri ya maisha yako. Andika hiyo. Chochote anachokuambia Yesu au chochote anachokuambia Mungu kimebeba mipango mizuri ya maisha yako. Chochote anachokuambia kimebeba mipango mizuri ya maisha yako. Chochote anachokuambia Yesu kimebeba mipango mizuri ya maisha yako. Kimebeba mipango mizuri kwa habari ya ndoa yako. Kimebeba mipango mizuri kwa habari ya uchumi wako. Kimebeba mipango mizuri kwa habari ya familia yako. Chochote anachokuambia kimebeba mipango mizuri ya maisha yako. Ukikifanya, maana yake umeunganika na hiyo mipango mizuri. Umeipata hiyo mipango mizuri.
Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Haipo kwenye kwamba unaofahamu mara nyingi na umewahi kusoma mara nyingi. Nataka uone kitu cha tofauti hapo. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kinasema siku zenu mlizozitarajia. Mstari wa 12, angalia, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mstari wa 13, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mstari wa 14, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikuwafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwa mateka. Nataka muangalie kitu. Huyu anaongea kwa habari ya watu ambao ndio wanaenda Babeli wa mishoni, waenda kutumikia miaka 70 Babeli. Anaongea na watu ambao wanaenda Babeli. Nisikilizeni kwa makini. Anawaambia hivi, Mungu pamoja na kwamba anawapeleka Babeli, lakini ana mawazo mazuri kwa habari yenu, ana mipango mizuri kwa habari yenu, kuwapa ninyi mwisho wa baraka. Mnaenda kweli wa mishoni, mnaenda kwenye nchi ambayo sio ya kwenu, mnaenda kutumikishwa kwa namna moja ama nyingine. Unajua, unapokuwa kwenye nyumba ya mtu hauko huru, hauko huru. Nyumbani kwako unaweza kwenda kurudi na kusema kwamba bwana, chakula sijala, sijashiba. Yaani kwa mgeni huwezi kujiexpress, utakuwa una liberty ya jumla, una uhuru wa jumla kujielezea. Kwa hiyo angalia, japo mnaenda wa mishoni, lakini najua mawazo nayowawazia ni mawazo ya amani, sio mabaya, ya kuwapa ninyi tumaini katika mwisho mnaotarajia. Sikiliza kwa makini, chochote ambacho Mungu anakuagiza kufanya kimebeba mipango mizuri ya maisha yako. Kama unaelewa sema amen. Hakina ubaya wote ndani yake, hakina hasara yote ndani yake, kimebeba mipango mizuri kwa habari ya maisha yako. Chochote ambacho Mungu anakuagiza kufanya, binti, kimebeba mipango mizuri kwa ajili ya maisha yako. Kimebeba mipango mizuri. Kama amekuzuia usifanye, kwa sababu kwa kuto kufanya kile kitu kimebeba mpango mzuri wa maisha yako. Kama imekwambia fanya, fanya, kwa sababu kwa kufanya kile kitu kuna mpango mzuri kwa habari ya maisha yako, utathibitika. Hakuna hasara kwenye kufanya maagizo ambayo Yesu anakuagiza. Hakuna hasara ndani yake. Hakuna hasara ndani yake. Na ajua mawazo anayowazia, maanake Mungu ana mipango mizuri, lakini hiyo mipango mizuri ameiweka ndani ya kile alichokisema, ndani ya kile alichokuagiza. Ndani ya kile alichokuagiza kuna mpango mzuri mle ndani. Akikuagiza manake anakupangia jambo jema. Akikuagiza manake amekupangia jambo jema. Kwa kazi yako ni kufanya alichokuagiza, alafu nakutana na mipango mizuri. Maisha yako yanaenda kwenye mpangilio wa mbingu. Mwezi huu ulipaswa kuwa hapa na kweli uko hapo. Miezi mitatu inayokuja mbele ulipaswa kuwa hapa na kweli uko hapo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Anapaswa kuwa hivyo. Yaani unakutana mipango mizuri ya maisha yako kila majira. Ulipaswa kuwa pale na kweli uko pale kama mbingu zinavyokutazama. Hii ni nzuri sana. Hii ni nzuri sana. Chochote ambacho Mungu anakuambia ukifanye kina mipango mizuri. Kina mipango mizuri. Tena mipango ya amani, mipango ya mafanikio, mipango ya uimara. Kuna mpango mzuri ndani yake. Mbili, harabashanda. Chochote anachokwambia kimebeba muujiza wako. Chochote anachokwambia kimebeba muujiza wako. Chochote anachokuagiza kufanya kimebeba muujiza wako. Kwa hiyo muujiza wako uko wapi? Kwenye kile anachokuagiza kufanya. Chochote anachokuagiza kufanya kimebeba muujiza wako. Thank you Jesus. Kimebeba muujiza wako. Chochote anachokuagiza kimebeba muujiza wako. Peke yako. Oh, ni Mungu mkuu. Luka sura 17 mstari wa 13. Geuko wa ndoa yako na familia yako. Dada mmoja aliye kunipigia simu akaniambia, nateseka kwenye ndoa, napitia mazingira magumu. Anakuwa affected kihisia kwa sababu anasema mume wake anafanya mambo amshirikishi.
Hilo jambo likitokea kwenye maisha yako, alitaki uwe affected. Nataka ujue Mungu anataka ufanye nini. Ni rahisi sana kuliko vitu vyote. Watu wote ambao wanataka kufarijiwa mara nyingi ni watu wengi ambao wanataka kuruka mpango, kuruka maagizo ya Mungu. Ndio maana ya faraja, ndio maana ya comfort. Yaani maana anataka apate plan B, maana kama plan A itakuwa ngumu. Utakuta mtu anagombana kwenye ndoa yake ni kwa sababu gani? Mwenzake atoi sehemu yote ya mshahara wake. Kwa hiyo hakuna amani kwa ile nyumba kwa sababu kuna mmoja ambaye atoi. Wengi waga akina mama. Hizo kesi tunaziamua sana. Mama hataki mshahara kwake na mama yake mzazi na nyumbani kwao. Ambao ulimfuata ukamwambia nataka nikuoe, ndio utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe hiyo familia inaendaje, lakini usiuzoe mshahara wake. Mwanamke kile ukimfuata kimwambia hivi, nisaidie hela kidogo, sina mume wangu hata kidogo. Mwanamke anasema hivi, what? Hajatoa hela ya nauli, hajatoa hela ya hiki. Hanishirikishi chochote. Sikiliza, issue ipo kwenye hanishirikishi chochote. Issue ipo hivi, toka umeanza kupata hiyo changamoto, umeanza kupata, umewahi kupata angalau hata signal ya kujua nini ambacho Yesu anataka ufanye mle ndani. Wengi watakwambia hajui. Na kwa sababu hujui, hakuna muujiza utazaliwa kwenye ndoa. Hakuna jambo zuri litazaliwa kwenye ndoa. Utaendelea hivyo hivyo. Yaani mambo ya kiroho ni marahisi. Yaani watu wangekuwa wanakwambia Yesu, nimeshakutana na mtu mgumu kama huyu bahili. Kwa unaenda kwa kwenye prayer, unaambia Yesu nisaidie technique za kuishi na mwanaume bahili. Uko hapo mandeko barade shanta rabasa. Mtu wa Mungu anataka hekima ya kuishi na mwanaume bahili. Tuko hapo eh? Mtu ambaye hajali miezi 6 umevaa nini? Hajui. Unavaa nini hajui. Yesu anataka ukakae mahali umsikie anakuambia nini. Washangaa anakuambia hivi, anza kumnunulia nguo wewe mwenyewe. Nunulia bahili huyo. Panda mbegu unayotaka kuivuna. Kwa sababu utakuta ni limoyo la baba yake mzazi na babu yake. Tuta mabahili, yani liukola mabahili matupu. Wanaokoa mabahili yani. Yaani fuatilia majitu ni magumu tu yako hivyo. Ajali wake zao. Kwa mtu wa Mungu umekutana na haya mazingira, ukianza 50 50 lazima utashindwa wewe. Yaani iko hivyo. Nataka niwaambie kitu hiki wakina mama. Ukitafuta 50 50 utafeli wewe. Ataathirika kisaikolojia ni wewe. Atakayeumia ni wewe. Lakini ukienda mahali ukaambia Yesu nisaidie, unataka nifanye nini katikati ya mikono ya mtu bahili? Nifanye nini Bwana? Anakwambia anza kumnunulia zawadi. Haya ndo mambo ambayo jicho alikuona. Sikio alikusikia, hajawahi kuingia kwenye moyo wa mtu. Shangaa mume wako anakuja anaambiaje? Anaambia hivi, dia lisukuma la watu. Anaambia dia la kuangalia nafikiri unaliomba hela. Nakusikia. Anaambia furahi basi mume wangu. Nimekuletea zawadi hii hapa, chukua hii hapa. Chukua hii hapa, nimekupa zawadi ya shati. Umetolea wapi? Sababu watu wanamleta watafikiri kwamba umepewa na mwanaume mwingine. Wanamletea kibubu. Ambie kibubu ulikuwa ukinipa hela matumizi nilikuwa nabakisha 1000 kila siku. Hiki hapa nimekipasua leo. Unaona bandage hizi hapa. Lazima uwe na uthibitisho. Kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kuharibu, unafikiri ni muujiza kumbe umeua kila kitu. Lazima uwe na uthibitisho wa jumla yani. Una kibubu chenye bandage kabisa kimeng'olewa ng'olewa. Naambia nimeweka hela hapa. Huu ni mwezi wa pili sasa, 1000 1000 nikapata 25,000. Atagomba, lakini utakuwa umempiga jiwe moja la gizani nene mno. Yaani nitakuwa sasa hivi yuko hapo anahenga, anataka kuanguka. Hajakaa vizuri, masokisi yake ambaye yanatoa macho hivi. Unamnunulia pea nzima. Ukicheka mshukuru Mungu. Sauti zina macho. Tupa zote kuna na choma moto. Alafu namnunulia socks mpya.
Anashangaa asubuhi likiatu lake lilo umelisafisha, umeliwekea na soksi mpya kwa juu. Mwanamke vipi? Hizo ndo limbwata. Nimesemaje? Eh. Nimaga siwaelewi unajua. Yaani kuna wakati nawaga natamani niende na ninyi nyumbani, halafu mimi nione sionekani. Hiyo ndoa inataka mwezi huu mmoja. Yaani hivyo tu haiwezekani. Kwa kanuni za kiroho lazima utii wewe ndo akafanyie kazi, lakini ingekuwa inawezekana uende na mimi. Ukikutana na jambo nakwambia relax. Unaniangalia mbia nakwambia relax. Sasa hapo fanya hivi. Ndoa hiyo inataka mwezi huu. Hata kama ni jini atakuwa mtu. Yeah, lazima utembee na mentality ya kwamba naweza mimi nikageuza nzi akawa nyuki, alafu kutokea kwenye nyuki nikapata asali. Watoto wa Mungu napaswa kuwa hivyo, napaswa kuwa mtu fulani ambaye ana mentality ya mbinguni, sio ya duniani. Duniani utafeli. Unaweza kugeuza kabisa jiwe likawa mtu, lakini mpaka upate maelekezo ya Mungu. Ndio maana ingekuwa inawezekana tunaenda wote wawili, nataka nakupa tu kodi hapa, fanya hivi, relax. Utafanyaje bwana, yuko hivi, relax, wewe fanya hivi. Anarudi anakuta kuna vitu umemwekea, umenunua na enga siku hizi, mashati yake yameyafua, umeyapasi, yamening'inia, yamesimama kama mtu hivi. Jamani, kijana anasema hivi, huyu mwanamke mbona kabadilika hivi? Okay. Linaingia hiyo siku. Unashangaa ile siku ya promo, kesho yake anarudi saa 4, saa 2, kwa sababu kuna vitu vimebadilika mle ndani. Anarudi saa 2. Siku inayofuata unashangaa saa 11 brother yuko mle ndani. Muulize sababu ya kuwa pale, naye hajui. Lakini nyinyi hizo 50 hizo za speed mnazozitafutaga. Nataka 50, 50. 50 zangu, 50 zake. Hatuwezi kwenda. Yaani lazima mtu mmoja ashuke. Nimesemaje? Shuke. Yaani lazima umeshindwa vile, hiyo ndoa sahau, utateseka maisha yako yote. You have to do something good to defeat that evil thing in him. Lazima ufanye kitu fulani kizuri ili kupiga ile mbegu ya uovu ndani yake. Biblia inasema msishindwe kwa ubaya, bali mushinde ubaya kwa wema. Kwa namna ya kushinda ubaya, upelekee wema. Yaani ubaya ni kama mfuko wa sandarusi na moto. Alafu wema ni kama moto. Yaani upeleke tu hivi na sia yenyewe inaondoka. Yaani una mtaji wa mwanaume tena anaingiaga kwenye mlango wako hivi, unamloga kwa maandiko. Niangalie mimi usoni. Niangalie usoni hapa, namaanisha ninachokisema. Unaweza kumloga huyo mwanamume tena kwa maandiko. Tuache hilo. Anyway, alikuwa somo la leo. Lakini asikie na afahamu. Roho anena na kanisa. Luka sura 17 mstari wa 13. Watu wengi wanarefusha miujiza wao. Haya, 13. Wakapaza sauti wakisema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Mstari wa 14. Alipoona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akashukuru. Naye alikuwa ni Msamaria. Yesu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wala wale kenda wamekwenda wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuponya. Pointi ya msingi ya hili ni kwamba aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. That was very tough. Wewe unaokoma unaendaje kwa makuhani? Na makuhani wakati ule ilikuwa ni kama serikali. Unajipeleka, wanakukamata, wanaweza kufanyia vibaya. Eti ukajionyeshe kwa makuhani. Maagizo magumu sana yale. Yaani alikuwa amebeba muujiza ndani yake. Ungeanza kusema kwamba mimi tena siruhusiwi kuingia kwenye jamii. Ndio ananiambia nikajionyeshe kwa makuhani. That is terrible. Kwa sababu watu wa ukoma walikuwa wanaonekana kama najis. Haya, lolote atakalowaambia fanyeni. Sinazungumzia kwa habari ya upande wa muujiza, eh? Sema amen. Haya, anakuambia hivi, nileteni mabalasi. Mabalasi mangapi? 6. Hivi ni 6, eh? Leteni mabalasi. Mabalasi, mavyombo ya wakati ile ya kutawadhia.
Kutawadhia manake ni kama wale wanafanyaga wa dini fulani, wanachota maji alafu anajisafisha miguu. Imagine ndio alikuwa anatunza maji kwa ajili ya hiyo kutawadhia balasi. Kwa hiyo maanake alikuwa ni mavyombo fulani ambaye hana ustaarabu ndani yake. Alafu Yesu anasema hivi, yajazeni maji haya. Eh? Imagine. Yajazeni maji. Kuna wakati Yesu ili afanye muujiza atakutaka ufanye kitu ambacho ulikuwa ukitarajia. Akikufurahisha, akikupendezi. Yaani sikizeni sasa, miujiza ipo kwenye yale mambo ambayo ukiambiwa ufanye, unasema mm, mm, mm. Hapo ndo pana miujiza, haijagi na mteremko. Mabalasi. Mabalasi. Ngoja niwasomee Yohana sura ya 2 muone. Wameniangalia usoni. Ehe, mstari wa 6. Basi kulikwako huko, Yohana sura ya 2 mstari wa 6, mabalasi 6 ya mawe. Nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kujisafishia miguu. Kila mmoja lapata kadiri nzio 10, nzio 2 au imeandikwaje hapo? 2 3, 2 3, nzio 2 3. Haya, Yesu akamwambia, jalizeni mabarasi maji. Shindwa kuelewa. Nao wakajaliza hata juu. Wale jamaa wanachofurahi kitu gani? Hawakumchallenge kwa kitu hata kimoja. Kila alichowaambia walifanya. Walienda pale kama wajinga. Kila alichowaambia walifanya. Alipoambia jaza maji, wakajaza maji. Yaani kazi yao. Mama aliwaambia hivi, atakalowaambia lolote fanyeni. Haya, hapo akasikia instruction ya kwanza, tujaze maji kwenye vyombo ambavyo ni vya kutawadhia. Sasa anza kujiuliza maswali, kama tunajaza maji kwenye vyombo vya kutawadhia, hiyo juice inatokea wapi? Mstari wa 8 akawaambia, sasa tekeni. Hey. Hey, sasa tekeni. Unajua nini maana tekeni? Anza kuchukua, peleka kwenye meza kuu. Anza kuchukua, anza kuhudumia watu. Akawaambia sasa tekeni. Wakampelekea, okay, mkampelekee mkuu wa meza, wakapeleka. Aliwaambia jaza mabalasi, wakajaza. Akamwambia anza kuteka, wakateka. Akamwambia anza na mkuu wa meza, wakapeleka. Ukitaka miujiza unapaswa kufanya hivyo. Cheki sasa mstari wa 9, kuna mambo mazuri hapo. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai. Kwa hiyo maana yake mpaka yako pale kwenye blauri yake ile yalikuwa ni maji. Unapaswa kumwelewa Mungu kwa jicho la tofauti. Watu wengi hawajui nini maana ya miujiza. Kuna wakati yani iko kitu hakifanani mpaka sekunde ya mwisho, kumbe ndio muujiza wenyewe. Imagine maji, unapeleka maji, yani wameteka au kuteka divai, waliteka maji na kuipeleka kwenye meza kuu. Jamaa akaonja. Akaonja yale maji yaliyopata kuwa divai. Angalieni kinachofuata kwenye bracket. Tukisome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza uandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana, ndipo lete ile dhaifu, lakini wewe umeweka iliyo njema hata sasa. Jamaa alikuwa hajui imetokea wapi. Laiti angejua angeikimbia. Alikuwa hajui imetokea wapi. Imetokea kwenye baraza. Yesu akisema, maana yake usihofu kwa habari ya afya. Yaani usihofu kwa habari ya afya. Kwa sababu ina virus, usihofu kwa habari ya afya. Neno lake limebeba kitu kila limebeba muujiza wenye utoshelevu ndani yake. Usifikiri kwamba kuna virus wataingia mle ndani. Mpaka wanapeleka kwenye meza kuu. Mpaka wanapeleka kwenye meza kuu, yalikuwa ni maji. Ile walikuwa hawamwambii. Tukipeleka maji kwa mkuu wa meza sasa itakuwa ni dharau sasa. Hii sio sawa sawa. Lakini wao walipeleka. Alafu baada ya kupeleka wakaanza kuobserve. Mkuu wa meza atakunywa maji. Sababu tumempelekea maji sio divai. Hata hiki kitu atakunywa ni kitu gani? Kwa sababu wale ambao lolote atakalowaambia fanye. Naamini wale watumishi walikuwa na maswali sana. Vipi kama mkuu wa meza akinywa maji? Si atatuona tumemdharau sana. Na alivyokunywa, response yake ilionyesha kwamba hii sio maji tena. Yesu akamwambia mkajionyeshe kwa makuhani. It's very simple.
Namna ya kutengeneza miujiza ni namna rahisi sana. Pata kitu Yesu amekuagiza kufanya. Ukisha kifanya, over. Sema amen. Sema amen. Ni rahisi kama hivyo. Mwambie jirani yako lolote atakalokuambia afanye. Mwambie lolote atakalokuambia fanya. Yep. Tatu, chochote anachokuambia kimebeba utakatifu wake. In bracket andika heshima yake. Chochote atakachokuambia kimebeba heshima yake. Chochote anachokuambia ufanye kimebeba heshima yake. Chochote atakachokuambia kimebeba utakatifu wake, kimebeba heshima yake. Chochote ambacho anakuambia Mungu ufanye kimebeba utakatifu wake, kimebeba heshima yake. Yaani ndani yake kinamwadhimisha. Kwa hiyo angalia sana, unapoenda kinyume, maana yake unaenda kinyume na utakatifu wa Mungu. Ni sawa na kumdharau Mungu. Ndio maana alimwambia Samueli alimwambia Sauli kwa kuwa no. Ilikuwa ni Nathan anamwambia Daudi, mimi nilikuchagua kuwa kiongozi kwenye nyumba ya Israeli. Kwa nini umelidharau neno la Bwana? Kwa nini umelidharau? Kwa maana yake, kwa sababu kimebeba heshima yake, kimebeba utakatifu wake. Unapoenda kinyume ni sawa na kumdharau Mungu. Hesabu sura ile ya 20 mstari wa 7 hadi mstari wa 13. Nataka tufungue Biblia hapo, ni pa muhimu. Nataka tusome wote. Hesabu sura ya 20 mstari wa 7 hadi mstari wa 13. Hesabu sura ya 20 mstari wa 7 hadi mstari wa Hesabu sura ya 20 mstari wa 7 hadi mstari wa 13. Mnisaidie, iko mbele kabisa kwenye Biblia yako. Mnisaidie chap chap, itakuwa ni baraka. Chochote anachokuambia kimebeba utakatifu wake, kimebeba heshima yake. That is very reverential. Yaani kimebeba heshima ya Mungu. Nataka tusome hapo kwa sababu ni pa muhimu sana. Ni pa muhimu sana. Mstari wa 7 tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Bwana akasema na Musa akinena. Tusome kwa sauti kubwa mstari wa 8. Twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake. Naomba nirudie, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake. Nawe utakapotokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Mstari wa 9. Nataka urekodi haya maneno, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake. Mbele ya macho ya watu wote ukauambie mwamba utoe maji. Ukauambie. Mstari wa 9. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Mstari wa 10 kwa sauti kubwa, Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya nini? Ya mwamba. Akawaambia, sikieni sasa enyi waasi. Hayo mambo Mungu akumwambia. Hayo mambo Mungu akumwambia. Yaani akutaka akawaambie wana wa Israeli, aliambiwa akawaambie mwamba utoe maji. Ila angalia anachoanza kukisema huko. Sikieni sasa enyi waasi. Haya mambo akuagizwa. Haya mambo akwambiwa aseme. Enyi waasi. Je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Maana yake akawa ndo master wa show. Tuwatokezee maji katika mwamba huu nyinyi waasi nyinyi. Umeona? Mwana mtu wa Mungu anaanza kumesa hapo wapi? Tuwatokezee. Maana yake anajaribu kusema ni sisi tunacheza hii show. Tuwatokezee, yani sio ni muombe Mungu. Mara hii sio nikamwombe Mungu. Mara tuwatokezee nyinyi waasi ninyi. Mungu anambia, aba Musa, mbona yote sikuambia? Mbona yote sikuambia? Mstari wa 10. Mstari wa 11, sorry. Haya, tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Musa akainua mkono wake akaupiga mwamba kwa fimbo yake. Mara ngapi? Maji yakatoka mengi. Mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Mtu mmoja akasema hivi, ile kwamba umefanya muujiza haina maana kwamba umemtii Mungu. Kuna wakati unafanya muujiza alafu ni nje ya maelekezo ya Mungu. Akaupiga mwamba mara mbili. Alafu nisikilize kwa umakini sana. Ule mwamba Biblia inasema ulikuwa ni Kristo. Biblia inasema ule mwamba ulikuwa ni Kristo. Akaupiga mara mbili. Mara mbili. Mstari wa 12 nataka uone ya kwamba anachokuagiza Mungu ufanye kimebeba heshima yake. Yaani maana usipokifanya ni sawa na kumdharau.
Tusome mstari wa 12 kwa sauti. Biblia inasemaje? Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika nchi ile niliyowapa. Hamkunistahi, hamkunipa heshima, hamkunitunzia heshima yangu. Ilikuwa ni dharau hiyo. Kunistahi maana yake hamkutunza heshima yangu. Kwa hiyo maana yake jamaa safari yao ilishia pale kwa sababu hawakumstahi Mungu. Hawakumtunzia Mungu heshima yake. Mungu aliwaambia mkawaambie. Jamaa akaenda akasema, enyi waasi msikie. Tawatokezea maji kwenye mwamba huu. Akaenda kuubonda mara mbili. Mpa! I'm very surprised na Musa yani. Mpaka akarudia mara ya pili. Mpa! Maji akatoka pupu. Musa akasema, si niliwaambia? Ni kama vile nipo wakati ule yani. Ni kama naona Musa alitikiaje. Ndivyo hivyo hapa kanisani. Unaweza kufanya jambo kabisa nje ya maelekezo ya Mungu na matokeo yakatoka. Pa, nilikwambia pastor hajui kitu. Tuzuiaga tu bure. Nishakwambia. Yule anakaga Nyanga akai Nyasubi. Hajui experience za Nyasubi. Wonderful. Wonderful. Hamkunistahi, hamkunitunzia heshima yangu. Check sasa mwenzako baadaye akafikiri Mungu amesahau Bwana. Baadaye akiwa kwa mazungumzo na Mungu akamwambiaje? Sasa Mungu si uniruhusu sasa niingie tu kama umeshanionyesha. Mungu akamwambia hivi, hata mazungumzo sitaki. Yaani maana usijaribu hata kuletea kwa mazungumzo, naweza kukua hapa hapa ukaondoka. Musa akaogopa kurudia tena kuzungumza kile kitu. Ha? Unajua watu wengi wanafanyaga dhambi wakiwa wanajua, kwa sababu wanajua watatubu, wanamfahamu Mungu ni Mungu wa rehema. Iko hivi, unapofanya kitu kwa upumbavu, unajua cha kufanya lakini ufanye. Wewe ni mpumbavu. Na kwa sababu wewe ni mpumbavu utapata matokeo ya upumbavu hata kama atakusamehe. Matokeo utayapata. Mimi kusoma Biblia inasema hivi, aziniye na mwanamke hana akili kabisa. Moja, afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Kwa maana kwenye uzinzi haipo kwenye kusamehewa, ipo kwenye nafsi yako imekufa. Maana investment zako zote ambazo leo kuzifanya kipindi cha nyuma zinauawa sekunde ile umeingia kwenye uzinzi na huyo mtu. Alafu kingine ambacho watu wengi wakisomaki, Biblia inasema hivi, jeraha lake na fedha yake havitakoma, havitaondolewa. Yaani manake utatubu mbele za Mungu, utaombewa na mtumishi mahali pasiri, ila waliokuona watakuhesabu mzinzi maisha yako yote. Siku moja alikuona huyo mtu, uenda kutaka kuoa mwanae, anakuambia wewe, wewe, nilitubu mama, wewe. Manake fedheha iko pale pale. Watu wote ambao walikuwa wamefanya hilo tukio hawatakaa kuheshimu maadamu unaishi duniani. Naona mchungaji wote akaanguka kwenye jambo kama hilo, lazima abadilishiwe location. Hataweza kuimpact hilo eneo tena. Yaani ukiangukia kwenye uzinzi hautaligusa hilo eneo tena kwa uamsho tena. Cha kufanya labda wakatengeneza na Mungu alafu uhamishwe eneo. Ndio wako hivyo. Yaani ukianguka kwenye hilo jambo manake fedheha ile ipo kwenye ulimwengu wa roho hutakao ifute. Watu wengi hawanagi hivyo, wanasema Mungu ni wa rehema tu, mtumishi, nilipitiwa. Najua wengine hatujakuwa vizuri kiroho. Nilipitiwa. Na kweli ulipitiwa. Na kweli ulipitiwa. Mtu, nisikizeni, mtu anaanza kusikia kabisa mwili umewaka moto yani. Mwili umewaka moto yani. Hapo yuko sawa tu, haombi. Mwili umewaka moto yani. Yuko sawa, haombi. Nataka mwanaume leo hii. Nataka mwanamke leo hii. Anausikia kabisa na Roho Mtakatifu yuko pale kumsaidia, ila asikie vitu vinatembea mwilini. Nataka sasa hivi nifanyaje? Fungua mdomo mtu wa Mungu, fanya rebo kota mande kopa, hataki. Na naona kama hali inazidi kuharibika. Nena kwa lugha. Ndio maana nawaambia mara nyingi hawa watu wanakuwa wamedhamiria. Mnijibu ni sawa eh? Ni kweli wamedhamiria. Kwa sababu hiyo hali anaanza kuisikia toka Jumatatu, anajisikia miguu inagongana, mimi siwezi, naona kama kuna jambo napaswa kunifanya hapa. Angefunga akasema malika mandeko pelesh raka la bagada baraka, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ingemwachia. Ila kaifuga Jumatatu, kaifuga Jumanne, alafu anaweza kusemaje Jumapili? Nilianguka. Hukuanguka, ulikusudia kufanya jambo. Alafu eti tuje tukuombee tu. Baada ya kuombea unaanza rebo bobo.
Kila ambacho Mungu anakuagiza kufanya kimebeba heshima yake. Kama unaelewa, nisaidie kusema amen. Yes. Unapaswa kuwa mtu wa namna hiyo. Siwezi kwenda mahali Bwana kuniagiza. Wewe uzinzi hauwezi kunichukua, eh? Hauwezi kunichukua. Niliwahi kuambia wakati fulani kuna spirit ilitaka kujiintroduce kwangu mwaka jana mwezi wa 9. No, mwezi wa 10. Eh? Nimelala usiku, nimekaa nahudumia watu kanisani, nikaona mwanamke amekaa, alafu sehemu zake za siri zinaonekana kama mtu aliyemulikwa tochi. I see in the dreams. Nikamwambia shemasi yangu mmoja, sitamtaja jina, chukua kitambaa ukamfunike. Akaenda kumfunika. Moja. Wiki iliyofuata nikaona naongea na binti, sehemu zake za siri ziko wazi kabisa, naziona hivi. Wiki iliyofuata mwili wangu ukaanza kurespondi kwa namna ambayo sijawahi kuitegemea. Maana nilikuwa natambulishwa spirit kwa ulimwengu wa roho. Yeah. Hawezi kuwa kiongozi hivi. Hawezi kuwa kiongozi hivi hivi. Lazima Mungu akupeleke kwenye experience. Nikaanza kuomba kuanzia saa 9 kamili hadi saa 12 kwa siku 21. Ile kitu iliishia kwenye siku ya 7. Alafu siku zingine mbele zikawa ni experience yangu na Mungu. Sikuwahi kuona tena. Wakati mwingine nilikuwa mchungaji pia nikaona mwanamke amekuja amevaa nguo za wavu ila yuko uchi kabisa wa mnyama. Alafu ananiambia lazima niingie kanisani. Nikamwambia huwezi kuingia. Lazima niingie, huwezi kuingia. Nimesimama naye mlangoni tunagombana kanisani. Huwezi kuingia, sema lazima niingie, si hapa, hapa naingia. Yuko uchi. Nikamwambia huwezi kuingia, tumekaa naye pale. Nikamwambia hivi, nisikilize, hata kama ukivua nguo zako kawa na uchi wa mnyama. Nikamwambia aliyeko ndani yangu ni mkuu sana kuliko wewe. Hapa wingi. Nikasimama naye mlangoni mpaka nimeamka kwenye ndoto. Nilipoamka tu vile, Roho Mtakatifu ndo akaniwekea yuko cha kufundisha kwa habari ya roho ya uzinzi. Ilikuwa ni mwaka juzi, sio mwaka jana. I saw that thing. Inataka immediate. Kuna kitu Yesu anakuambia ufanye haraka sana. Usipofanya mzee unabebwa. Unachukuliwa. Unachukuliwa. Tuende pointi ya 4. Chochote anachokwambia kimebeba nguvu ya kufanikisha. Chap chap tumalize. Muda umeenda. Chochote anachokwambia kimebeba nguvu ya kufanikisha na kustawisha. Chochote anachokwambia kimebeba nguvu ya kukufanikisha na kukustawisha. Chochote anachokwambia kimebeba nguvu ya kufanikisha na kustawisha. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Utakapoangalia kufanya yote ambayo Bwana amekuagiza, utakapoyatunza na kuyafanya, baraka zote zitakujilia. Nini maana ya baraka? Nguvu ya kustawisha na nguvu ya kufanikisha. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kapu lako, utabarikiwa chombo chako cha unga. Hivyo. Kwa maana yake nini? Utakachofanya kile ambacho nakuagiza kufanya, iko peke yake kimebeba nguvu ya kufanikisha. Sema amen kama unanielewa. Kimebeba nguvu ya kufanikisha. Tano, chochote anachokuambia kimebeba amani kamilifu. Chochote anachokuambia kimebeba amani kamilifu. Maanake kimebeba ustawi, kimebeba ulinzi na kimebeba uimara wako. Chochote anachokuambia kimebeba amani kamilifu. Alikwambia fanya kitu fulani, epuka kitu fulani na ukakiepuka, kifanya na ukafanya. Omba ukaanza kuomba, funga ukaanza kufunga, toa sadaka ukaanza kutoa sadaka, fanya hiki ukaanza kukifanya, kesha ukaanza kukesha. Kimebeba amani kamilifu. Zaburi 85 mstari wa 8. Zaburi 85 mstari wa 8. Zaburi 85 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Mungu atawaambia watu wake amani, naam, na watawa wake pia wasirudie upumbavu wake. Mungu atawaambia amani. So God shall speak peace. Kwa Mungu anaposema anasema amani. Anapokuagiza kufanya kitu, ukikifanya maanake ni amani.